Usiishi kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi kwa nini? Usijaribu kabisa. Katika dunia hii kuna vitu vingi sana. Niliongea kwenye ibada ya asubuhi nikawaambia ya kwamba hofu ina adhabu. Na mtu yeyote ambaye anaishi kwa hofu, kuna kifungu chetu pale, tuanze kutembea sasa. Lakini ngoja nifanye kwanza muhtasari. Nimeshakufundisha mambo haya. Jambo la kwanza nilikwambia uwe na mahusiano mema na Mungu. Jambo la pili nikasema uweke imani yako katika matendo. Jambo la tatu nikasema kumzalia Mungu matunda. Jambo la nne nikasema kukaa ndani ya Yesu kwa njia ya maombi. Jambo la tano kuliweka neno la Mungu ndani yako na kutenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Jambo la sita kukusudia kulifikia lengo lako bila kukata tamaa. Na jambo la saba kutokuogopa taarifa mbaya inapokufikia. Na jambo la nane kutambua roho inayotawala eneo unaloishi. Niliongea sana Jumapili moja juu ya jambo hilo ambayo ilipita ile wiki ile. Na jambo la tisa kutambua adhabu, udhaifu ulionao. Na leo nataka sasa tuangalie jambo hilo hapo, kuishi bila hofu katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la 10. Ukitaka kuyafikia malengo uliyotarajia au ukitaka kuvuka kwenye vipingamizi, ishi bila hofu katika dunia hii. Matangazo ni makubwa. Redio na sisi tunatangaza, redio zote Tanzania, mitambo yote Tanzania sasa hivi inasemea jambo la corona. Jana nilienda pale stendi ya basi. Nilikuwa sisafiri, nilikuwa na mgeni. Nilipofika pale nikakuta ndoo imewekwa pale. Wananiambia mchungaji, si wananifahamu wengine, nawa. Nikasema mimi sisafiri, nawa. Nikatii nikanawa. Kapata mtu mmoja akaniambia, kanisani mnayo ya kunawia? Kasema tunayo, tunanawaga wakati watoto wanataka kula chakula. Hapana, uyaweke na Jumapili. Yako pale nje, si ndio? Mmenawa? Wangapi wamenawa? Wote. Asante sana. Sasa na mimi nilinawa jana, lakini nikamuuliza swali aliyeniambia kunawa. Tunanawa kwa sababu gani? Akanieleza kama kuna mvua kubwa, matukio huwa ni makubwa. Naweza hata ukapata kipindupindu. Huyu tunayemsoma katika Matendo ya Mitume alikuwa na homa kali, lakini alikuwa na kipindupindu pia, kwa sababu Biblia inasema alikuwa anahara damu, yani anatapika, anaharisha na joto ni kali. Paulo akaweka mikono juu yake akapata afya. Mama mkwe na Petro, ukisoma historia, alikuwa na homa kali pamoja na mafua yaliyokuwa yanaandamana na koo kukauka. Yesu akaingia mahali pale, wakaomba kwa ajili yake, wakaweka mikono juu yake, akapona. Na kwa sababu hiyo mimi ninajua hata ninapozungumza hivi wananisikia, maana najua redio iko hewani. Biblia inasema nini katika Injili ya waraka wa kwanza wa Yohana?
Soma vifungu vile. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18 inazungumzia habari za hofu. Ngoja msomaji wetu atusomee. Hebu soma.
Biblia inasema, katika pendo hamna hofu,
Katika pendo, yani ukiwa ndani ya pendo la Yesu au ukiwa na Yesu ambaye ni pendo letu, hamna hofu.
lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu,
Maana pendo lililo kamili, yani mtu aliye ndani ya Yesu Kristo anaiondoa ile hofu, anaitupa nje.
kwa maana hofu ina adhabu,
Kwa sababu ukikaa katika hofu kuna adhabu yake.
na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Na wewe kama unaishi katika dunia hii kwa hofu, maana yake hujakamilika katika Yesu Kristo. Amen. Na mimi nimeona leo watu ambao hawajakamilika, hawakushikana mikono, si mmenawa? Mnaogopa kufa. Paulo anasemaje? Ukifa si unaenda kwa Bwana? Paulo anasema ni ukifa ni faida, lakini ukiishi kwa ajili ya Yesu Kristo umtumikie. Lakini watu wanaogopa kufa badala ya kukubali kufa. Na sasa watu wengi wanasikiliza nchi ya Tanzania itasema nini kuhusu ibada. Wengine tayari wameshaanza na kuacha ibada kwa sababu wanawaza habari za kufa, wana hofu na korona, wanaogopa. Shule zimefungwa, vyuo mbalimbali, hata tuna wanafunzi kwa sababu ya tatizo hili la korona. Ni sawa kabisa. Na mimi nasema kwamba sawa, lakini tulio ndani ya Yesu Kristo tusiishi kama watu tusiomjua Kristo. Sio, mnanisikia vizuri? Tusiishi kama watu tusiomjua Kristo, kwa sababu hofu ina adhabu. Na ukikaa katika hofu, Biblia inasema utakuwa hujakamilika. Mimi najua nitavuka kwa sababu Yesu yuko ndani yangu, ambalo ni tumaini langu, wala sina hofu. Nina imani kabisa tena yenye nguvu kwamba Kristo akiwa ndani yangu, ambaye aliomba kwa ajili ya homa kali kwa mama mkwe wake na Petro akapona, kwangu atashindwaje kuniponya? Lazima, lazima nipone. Ngoja nikuonyeshe watu fulani ambao walitembelewa na kitu kinachoitwa hofu. Katika Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Nimeandika pale kwamba wana wa Israeli pamoja na mfalme wao Sauli walikuwa na hofu sana waliposikia maneno pamoja na matangazo ya mtu aliyeitwa Goliath juu ya taifa lao. Nimeyaweka maneno haya kwamba wana wa Israeli waliposikia Goliath anasema, waliposikia anazungumza, anavyomwaga matangazo yake, Biblia inaniambia wakaogopa sana. Hebu tusome pale. Tusome tu Samueli wa kwanza 17, usome 8:11. Na ndaenda na kusoma vingine huko huko.
Biblia inasema, naye akasimama
Ya. Goliath akasimama
akawapigia kelele majeshi ya Israeli,
akapiga kelele kwa majeshi ya Israeli, akawa anasema,
akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita?
je, mmetoka tupange vita tupigane?
Je, mimi si Mfilisti
Mimi hamnielewi ya kwamba mimi ni Mfilisti?
na ninyi ni watumishi wa Sauli?
Nyinyi si ni watumishi tu wa mfalme Sauli?
Jichagulieni mtu
Hebu chagueni sasa mtu aje ashuke hapa kwangu.
akanishukie mimi. 11.
11 mstari.
Basi Sauli na Israeli wote
Sauli na Israeli wote
waliposikia maneno hayo ya Mfilisti,
waliposikia yale maneno na yale matangazo ya mtu mmoja Goliati,
wakafadhaika na kuogopa sana.
kwanza wakafadhaika, halafu wakaogopa sana. Watu wamesikia matangazo, wamefadhaika na wameogopa sana. Wengine wamekata tamaa, wengine mpaka sasa hawana tumaini. Wana wa Israeli walianza kuona maafa, wakaona vifo, wakaona kushindwa, wakaona hawawezi kuendelea. Na kweli ukisikiliza matangazo kwenye redio, hata sisi tunatangaza kwenye taarifa za habari, kwenye mitandao, Facebook, Twitter, kila mahali. Yaani ukisikiliza utaogopa sana kama wana wa Israeli. Utakata tamaa kabisa ya kuishi. Unaweza kufikiri hata nitakufa leo. Na mimi nataka niwaambie ukweli, usiishi kwa hofu. Narudia tena maneno haya, usiishi kwa hofu. Katika dunia hii kuna matukio makubwa kuliko hata hili la corona. Yatakuja na yatakuja na yatakuja. Sio hili tu. Tulianza na mafua ya ndege yakapita, ikaja sijui nini tena, brusela. Kila anayepimwa brusela, watu hawakula nyama, nayo ikapita. Ikaja nini tena, dengue, si dengue, hata sijui na kuzitaja. Lebora, Debora. Nafikiri Debora. Sasa kama Debora itakuwa. Ikaja Ebola, nayo ikapita. Watu wakatangaza, watu wakaogopa, watu hawakutembea, karantini zikawekwa kila mahali. Na mimi nashukuru Tanzania inavyochukua hatua, lakini mtu uliyeokoka huhitaji kuishi kwa hofu. Amen. Jana nikaongea na baba mmoja akasema mimi nifunge duka. Kaambia kwa nini? Siwaamini watu wanaokuja. Na ana biashara kweli kweli. Utakuta duka limefurika. Ameanza kuwa na hofu ya kwamba wale wateja wanaokuja kwake wakawa wanawezekana wakawa na corona. Lakini kama nikamuuliza swali, umeokoka? Akasema nimeokoka lakini. Sasa ile lakini ya nini? Mtu uliyeokoka huhitaji kuishi kwa hofu duniani. Maana matukio, Yesu alisema yatatokea siku za mwisho matukio makubwa ya kusikitisha, mtakapoyatazama mtashangaa. Ina maana sisi tumeshapewa taarifa mapema. Tunajua kila tukio linalotokea kwamba limetokea hili kwa sababu linatuambia ni siku za mwisho. Huhitaji kuishi kwa hofu. Mtu mmoja anaitwa Daudi Tokea katika kizazi cha watu walioishi bila matumaini, walio na hofu. Kijana mdogo, labda angekuwa kama labda nani, una miaka mingapi Emma? 20. Daudi alikuwa na miaka 19. Kwa hiyo mnafuatana fuatana. Kijana mdogo kama Emma hivi akatumwa na baba yake, nenda kawaangalie wenzako huko kwenye vita. Akawakuta wana wa Israeli wote wameshakimbia kwa sababu wamesikiliza matangazo ya Goliati. Akamtafuta mfalme, na yeye ameenda kujifungia ikulu Sauli. Akampata akamwambia, kwa nini mko huku? Akasema, wewe wewe wewe, nyamaza kimya. Shenzi, pumbavu, mtoto mdogo. Hujui ni Goliati? Akasema, Goliati ndio nani? Wewe hujui ni Goliati? Ukisoma hii Samueli anasema akauliza sana, Goliati ni nani? Akasema, nyamaza kimya. Nina futi 6 kwenda juu, sijui 6 sijui ngapi upana wake. Wewe ni jitu la vita, nyamaza kimya. Daudi akasema nitakwenda kupigana naye. Akasema wewe, mimi nina majeshi yametukanwa mbele yetu, tuko huku tumekimbia, tumejificha. Afadhali tuwe watumwa wa Goliath kuliko kupigana naye. Sema mimi nitapigana naye. Sema wewe kijana, sasa kama ni kufa ni kwako sasa. Wewe nenda. Daudi akaenda. Tunasoma sasa katika mstari wa 45. Hebu ngoja tusomee msomaji wetu. Kamefika sasa kwa Goliath. Katoto kadogo, kakijana kenye miaka 19, hakana hofu, hakana woga, hakana wasiwasi, hakaogopi kifo. Kanajua kakifa katakwenda kukutana na Mungu wake. Kamefika mahali sasa, kameondoa hofu, kanajua nina nguvu ya Mungu. Kanasemaje katika maandiko matakatifu?
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga
wewe unakuja kwangu na mapanga,
na fumo
halafu na lifumo kwa Kisukuma tunaita nagu,
na mkuki,
na mkuki,
bali mimi ninakuijia wewe
Mimi nitakapokuja kupigana, mimi tutakapokutana nitakuijia
kwa jina la Bwana wa majeshi,
kwa jina la Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi ya Israeli.
Mungu ambaye ni Mungu wa majeshi ya Israeli. Sema amen. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa. Mnakaa kama yatima. Anasema mimi ninalo jina. Wewe unamwendea shetani kwa maji na kitambaa kwenye pua. Ningekusomea katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, dunia hii inakaa katika movu. Kisoma mstari wa 18 inasema kwamba inakaa hii dunia katika movu. Kwa hiyo ina matukio makubwa kuliko unavyowaza. Kwa sababu watu sasa hivi kila mmoja ameogopa. Kila mmoja ameogopa. Ndugu na ndugu wameogopana. Kanisani tumeogopana. Ibada zimeanza kupungua. Shida ni nini? Shida ni hofu. Daudi anasema wewe kidunia utakuja na mapanga, utakuja na mikuki, utakuja na kila kitu, lakini mimi katika vita ya kidunia nitakuja na jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ambaye wewe unamtukana. Nasi kama Wakristo tuliookoka tufike mahali tuiendee korona Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, mwenye uwezo wa kukuvusha. Utavuka salama. Mnakuwa kama watu si mkoje? Yaani hata sasa naziona nyuso zenu zimekata tamaa kabisa kabisa kabisa. Yaani mmekaa hapa basi tu. Mimi nikasafiri kwenda Arusha. Nikakaa na Kachina kwenye kiti. Kila mmoja eti ananitazama. Sasa wananitazama, nimekuwa picha. Kukaa na Mchina ndio ni tatizo. Na nakwambia kwa sababu tu mabasi ni ya viti viwili viwili, kingekuwepo kiti cha tatu hakuna mtu angekuja kukaa. Tulienda wawili tu. Tukawa tunaongea ongea, anamwambia vipi mzee? Anasema oh, is okay. Uko sawa twende. Maana mimi najua ya kwamba dunia hii bila Yesu ni hofu tupu. Anasemaje? Endelea Paulo. Nitakuendea kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli. Alafu anamalizaje?
Siku hii ya leo,
Siku hii ya leo kanamwambia Goliath, ka Daudi,
Bwana atakuwa mkononi mwangu.
Bwana mwenyewe ndiye atakayekuua, sio mimi. Bwana mwenyewe Mungu wetu ndiye atakayeondoa korona. Mungu wetu ataondoa katika taifa la Tanzania. Tunahitaji kukaa kwenye magoti na kumuomba Bwana ainusuru nchi yetu ya Tanzania. Bwana mwenyewe, wala sio wanadamu, kwa sababu ni siku za mwisho. Mnanielewa kabisa? Sasa kwa nini mna hofu? Mungu wetu ni mkuu, ana uwezo. Nataka nikwambie hakuna kitu ambacho Yesu hajafanya. Kama wangekuwa hawaweki karantini wanaowapima wanaogundua na corona, wangewaleta kanisani, mungeona. Lakini hawezekana angekosa hata mtu wa kumuombea. Akisimama hapo mtu anasema mimi nimepima nina corona, nimekuja niombewe, mtamuombea? Kila mmoja ataanza kupita pembeni, anaenda zake. Lakini Yesu akaingia, akaweka mikono juu yake, homa ikatoka. Paulo akaingia, akaweka mikono, homa na kuhara, kipindupindu kikaisha. Biblia inasema wakaishi kwa amani katika mahali pale, wakaondoka, jina la Bwana limetukuzwa. Una shida gani? Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini unaona kama tumefika mwisho? Hatujafika mwisho, bado tunaendelea.